أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu, napenda kuwakumbusha kuhusu sura iliyosomwa, Surat Fatiha. Ni sura muhimu sana katika Qur'ani yetu. Tarehe 29 mwezi wapo wa 10 itakuwa ni siku ya uchaguzi. Hivyo basi ninawaomba kupitia hii sura, ndugu zangu, jamaa zangu, kila mmoja wenu atakayetaka kwenda kupiga kura, muda wa kujiandaa kabla hajaenda katika hilo eneo la kupiga kura, inatakiwa isome hii sura, na ni kwa idadi ya mara 21 tu, sio nyingi, ni kidogo tu. Akiwa sehemu yoyote ile, kama yuko nyumbani, akiwa ofisini au sehemu yoyote ile, haisome hiyo sura ndo atoke aende kupiga kura. Wale ambao mmejipanga kwa ajili ya maandamano, ninawasihi tafadhali, ninawaomba wapendwa wangu, maandamano sio mazuri, kwa sababu baadaye atakuja kuwaletea mtihani, kwa sababu katika maandamano vitu vingi vitatokea, mnaweza mkapata hata vilema, umeona, wengine mtapoteza maisha. Sasa unaweza ukaleta athari katika familia, unapoteza nguvu kazi. Kwa hivyo ninawasihi ambao mmeshajipanga, sababu lazima kuna vikundi ambavyo tayari mmeshajipanga kwa hilo zoezi, ninawasihi muache, sio vizuri, muachane na hiyo tabia. Tupige kura kwa amani na tumalize kwa amani, tuchague viongozi walio sahihi, tukitumia Sura Fatiha kama kinga na mlinzi wetu kwa ajili ya uchaguzi sahihi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, kama ulivyomsikia dada yetu, dada Nasma Mwarabu Msukuma huyu pamoja na mwanaye Dhulqarnain Kundian. Dhulqarnain amesoma Suratul Fatiha, Nasma katufafanulia. Hii inaashiria ni kwamba yoyote anayesoma Suratul Fatiha alafu akatoka akaenda kufanya jambo mara 21, Mungu anamlinda siku nzima mpaka jioni atakaporudi nyumbani. Kwa ndo maana tukasema watu wasome Suratul Fatiha kwa ajili ya ulinzi kamili, wakienda kule wasipate shida, wasipate dhiki, wasipate matatizo, wasipate majanga ya uchawi, nuksi, mikosi, mabalaa yote yawaepuke siku ya tarehe 29. Lakini kadhalika Nasma ametukumbusha waandamanaji waliojipanga kuandamana, hebu acheni tabia hiyo, sio nzuri. Hebu tuwatii viongozi wetu. Mungu anasema atiu llaha wa atiu rasul, tumtii Mungu na mtume na viongozi wenye mamlaka baina yetu sisi wote tuwasikilize. Viongozi wametuambia tusiandamane, basi na sisi tufuate maelekezo, tusiandamane, tukapige kura kwa amani na salama. Kama tunaitaka haki, haki inapatikana kwa Allah. Haki haipatikani kwa watu kwenda kubomolewa macho. Haki haipatikani kwa watu kwenda kuvunjwa miguu na kuuliwa. Haki haipatikani kwa kuwapinga viongozi na kuacha kuwatii viongozi. Haki haipatikani hapo. Haki inapatikana kwa kumlilia Allah na kufanya juhudi za kuitafuta haki na sio kufanya juhudi za kupigana pasipokuwa na mahesabu yoyote. Inshallah, tarehe 29 tukatiki kwa wao wanaostahiki kuongoza nchi ambao tunaowakubali na tunaowapenda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.